Jambo la kwanza, kama wote ambapo mmeshuhudia kwenye hii maonyesho yetu, lengo la Wizara ya Kilimo kuweka maonyesho haya katika viwanja vya Bunge, tumekusudia kuonyesha umma mabadiliko chanya ambayo sisi tumekuwa tukiyafanya katika sekta ya kilimo, kuanzia katika ngazi ya tafiti kufika mpaka katika ngazi ya uzalishaji, final stage ya uzalishaji, kwa maana kuongeza thamani ya mazao. Lakini vile vile tunawaonyesha watu namna ambavyo tunaendesha sekta ya kilimo kidigitali, yani kwa kutumia vifaa vya kisayansi na kiteknolojia, ikiwemo namna ya kukabiliana na magonjwa mbalimbali, wadudu waharibifu wakiwemo ndege kama wale aina ya kwelea kwelea, viuatilifu. Mnajaribu kuangalia matumizi ya mbolea sahihi. Kwa hayo yote ndio ambayo tumeyakusudia, na niwaeleze tu kwa kifupi, sisi Wizara ya Kilimo tunaamini kilimo katika njia ya kutumia sekta ya umwagiliaji kwa maana irrigation schemes pamoja na mabwawa. Na kwa nini tunaamini hivyo? Tunaamini hii ndio inaweza kuwa game changer ya uchumi katika nchi yetu. Tunataka Watanzania wakulima, kuanzia wakulima wa kawaida, wakulima wa kati na wakulima wakubwa waweze kulima katika kipindi chote cha mwaka. Na kwa sababu tuko katika hatua ya kwanza ya mabadiliko makubwa ya kiuchumi kupitia kilimo, nyinyi wote mnafahamu nchi yetu imekuwa na sera nyingi sana kwenye kilimo, lakini sisi Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wa Hussein Bashe tunaamini kabisa kwamba unapofanya mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo, tunakuwa tumemsaidia Mtanzania wa kawaida, lakini tunakuwa tumesaidia uchumi wa nchi kwa kuongeza mapato. Na mifano michache tunayo. Mfano mmojawapo ni kwamba wakati Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, mchango wa kilimo kwenye sekta ya kwa maana ya GDP, kwenye pato la taifa ulikuwa uko chini sana, lakini leo unaona kabisa sekta ya kilimo imechangia zaidi ya asilimia 26.6 katika pato la taifa. Lakini pili, unaweza kuangalia mauzo ya nje ya bidhaa zinazotokana na kilimo, kwa maana malighafi za kilimo. Wakati Dr. Samia anaingia madarakani tulikuwa na tunaingiza dola za Kimarekani bilioni 1.2, ambao kwa exchange rate ya wakati ule ilikuwa ni kama 2.5 trillion. Sasa hivi tuko kwenye mauzo ya nje ya karibu dola za Kimarekani bilioni 2.3, na malengo yetu kufikia mwaka 2030 tunataka mauzo ya nje yafikie dola bilioni 5. Kwa hiyo unaona ndani ya kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia tumetoka kati ya shilingi trilioni 2.5 mpaka trilioni 6 fedha za Tanzania. Kwa hiyo unaona mchango chanya wa sekta ya kilimo. Lakini hii yote ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo na tuwathibitishie tu kwamba sisi hii kazi tunaiweza, haiwezi kutushinda. Tunaamini katika uwekezaji katika sekta ya kilimo, na hakuna mtu anaweza kuturudisha nyuma katika malengo ambayo tumejiwekea ya kumsaidia Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo na hichi mnachokiona hapa kwenye maonyesho ndicho ambacho kinatekelezeka katika ngazi zote. Kwa hiyo niwaondoe shaka na niwathibitishie tu bwana, kama mnataka kuwekeza hata nyinyi wenyewe ingieni katika kilimo. Kilimo ni real deal, ambao unachokiweka ndicho ambacho kitakulipa. Na bahati nzuri kama nilivyoeleza kwamba sasa hivi kwa sababu tunaenda katika umwagiliaji, jua liwake mvua inyeshe, utapata matokeo ya kile ambacho umekiwekeza katika kilimo chako. Kwa hiyo niwakaribishe na niseme tu kwamba leo ni siku yetu ya mwisho ya maonyesho yetu, na jioni tutakuwa tunapitisha bajeti yetu pale.
Kwa ajili ya utekelezaji kwa ajili ya mwaka mwingine wa fedha. Na mwisho tutaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo. Wakati anaingia madarakani, bajeti ya kilimo wote ni mashuhuda, ilikuwa bilioni 294 mwaka wa fedha 2020/21. Leo tunazungumzia bajeti ya kilimo kufikia trilioni 1.248 fedha za Kitanzania. Na katika fedha yote hiyo trilioni 1.016 yote ni miradi ya maendeleo. Kwa hiyo unaona uwekezaji tunaokwenda kuweka, kwa sababu kilimo ni sayansi, kilimo ni long term investment. Sisi tutaifanya hii kazi kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo asante.